Kwanza nimwambie Ajuza mwenye sura saba, maana ana sura saba kuliko hata ulingo wa dunia.
Eh? We bwana we. Ehe. We bwana we.
Ana sura picha kwanza anaipiga mwenyewe peke yake kwanza, kamera ya kawaida, alafu anaiedit ya kwanza, ya pili, ya saba anaimaliza na AI.
Wewe usiniambie bwana. Anajificha yeye.
Hivi natajiwa uko DM mpaka basi. Mtu yoyote anayenitafuta, ofisi yangu ipo Masaki, mimi sio mnyonge. Umesikia eh? Show nzima mnafanya mnaniongelea mimi, si mngenitaja jina. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya sababu ya mimi kuacha kazi Wasafi, kuongelewa vibaya, chuki.
Eh? Wewe hayawani Ajuza, tena ishia ulipoishia hapo hapo.
Juma Juma Juma. Toba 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 toba.
Kwanza ulikuwa unamuogopa marehemu, na ndio maana ukuthubutu kusema haya yote wakati marehemu yu hai.
Picha linaanza.
Yaani ungemfuata, ungemwambia hiko kama ni nyoka, kama ni ngadu, ungemfuata uso kwa macho.
Mama mama.
Eh.
Wewe kama amesema kwa sababu anajua marehemu hawezi kujibu, lakini wa kumjibia marehemu tupo.
Eh. Kujitetea.
Kiongozwa na Juma.
Nikiongozwa na mimi. Tena mimi namtamani haswa.
Ndio.
Nani sasa?
Na ulisema Juma,
Na huyu sura saba, huyu na, yani salamu zilimfikia.
Eh.
Ninamtamani haswa.
Mwenyewe nampenda Diamond sana na nitaendelea kumpenda, na nitachukua wema wake tu ambao amenifanyia. Sitakuja kumuongelea vibaya, kumtreat vibaya. Na sina ugomvi na Wasafi. For now nafuatilia hela zangu za mishahara ambazo sikupata na hela zangu za NSSF. Nimefanya kazi kwa muda mrefu, ni haki zangu. Basi peaceful, kila mtu aendelee na maisha yake. Sasa kunifanyia kipindi kizima, what for? Mnahangaika nini kwamba mtu akiacha kazi ni ugomvi? Sasa nafikiri sasa Watanzania wataelewa. Hiyo ndo situation niliyokuwa nayo pale, nilikuwa naishi pale. Ushaelewa eh? Lakini Diamond mwenyewe alikuwa ananipenda na kuna wengine walikuwa wananipenda. I really appreciate. Kwa ananitafuta aje, atakavyokuja ndo nitakavyompokea. Inaonekana kweli mimi ni content. Cause bila Diva watu hawaendi. Issue ya Dida aliniomba msamaha mwenyewe. Kabla hajafa aliniomba msamaha. Sawa, kwa usiingilia vikuhusu. Mimi kukaa kujibizana na wanaume muda huu, wanaume sio wanawake muda huo mimi sina. Mimi sasa hivi niko busy kufanya mambo yangu. Nitafuatilia haki zangu za kimsingi, kikazi, mshahara, sio walini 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 hizo. Nitaendelea na maisha yangu, sitaki maneno, sitaki. Jamani eh? Ha!
Yaani ngoma yangu mimi na yeye tutaicheza uwanja wa Taifa.
Yaani kwani
We bwana we.
Huwezi kupinga namna hiyo.
wewe una shida naye?
Sinaga shida naye.
Ehe.
Tuliblokiana sasa hivi mwaka wa 4 wa 5.
Kisa.
Haijulikani. Unajua yule apendagi kuongelewa mazuri, mabaya, amino.
Napenda umsifie tu.
Yaani yale mabaya yake yale hatakagi. Wewe umwambie tu una nywele original, una miwani original, una nguo original, unalipwa si bilioni 30.
Ehe. Ndio. Aha.
Umeelewa vizuri? Iko ndo yani hapo atakuwa shoga yako, yani atakufanya atakupelemenda kila staili.
Eh?
Lakini ukisema vyovyote
Ukisema mapungufu yake mama anakutumia mwanasheria, anakimbilia kwa wanasheria.
We.
Mjuzi wa kuongea ila kuongelea mzee moto.
Juma mwenzio mimi mwanasheria sina samahani.
Ah?
Anakimbilia kwa wanasheria mama.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Hauwezi kupinga namna hii.
Kupiga simu polisi, yeye ni hodari na uso wake kama kibao cha mbuzi ambacho kimekata njia.
Ehe. Toba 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 toba.
Ukokote mawe.
Mshike sikio, mshike sikio.
Ukokote mawe.
Mtoto uje taratibu mtoto.
We, mshike sikio, mshike sikio, mshike sikio. Mshike sikio, kiti anapanda, kiti anapanda. Mshike sikio. Hey, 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 hey. Mshike sikio.
Shika sikio, mshike sikio.
Mtulize kidogo.
Tuliza
Mtulize. Mwambie tuko studio.
Kiti tulia. Kiti tulia.
Hey, mwambie tuko studio. Hey. Basi, basi, basi. Hey.
Basi.
Mwambie hapa Mashamshamu yupo Wasafi. Hey, atulie kidogo, atulie kidogo. Ah.
Upo Wasafi. Upo Mashamsham.
Jamani.
Tafadhali. Kuja taratibu.
Uko mwambie yuko sehemu salama.
Kuja taratibu.
Mwambie yuko sehemu salama. Mhakikishie usalama Sanura.
Uko sehemu salama. Kiti, kiti.
Kiti kachomewa ubani.
Basi, basi. Basi, basi, basi.
Kiti kafukizwa. Kiti kasiki.
Namtaka
Nataka nini kiti?
Basi natake nini? Natake nini kiti?
aingie kwa kiti kwenye 18 zake.
Natake
Eh?
Namtaka aingie kwenye 18 za kiti.
18 kiti. Utamokotea mawe.
Yaani yule simwokotei mawe, yule siingie Instagram, yule namwendea uso kwa macho ili watu wamuone sura yake ya ukweli ipoje.
Jamani, unafanyaje? Unafanyaje yule? We.
Basi kiti, basi kiti. Basi kiti.
Watu hawajui kama ana ndevu za ukoo.
We mtulize, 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 mtulize. Hey, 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 mtulize. Ah, mshike sikio. Sanura, mshike sikio bwana wewe. Au ulioni shika sikio. Ah. Atulie, atulie.
Pole pole, Pole pole kiti.
Pole ba.
Kiti.
Taratibu.
Meisha.
Taratibu.
Ni vile tu hajazimia kiti.
Jamani hamna maji ya kunywa hapa. Mpe kiti au nini?
Kile kinywaji cha bosi.
Taangalia huko nje ukipata kinywaji cha bosi.
Ngoja. Basi mambo yatakuwa anatutafutia huko.
Mambo yatakuwa anatafutia kinywaji cha bosi. Mambo yatakuwa vizuri.
Au mpepe kidogo ili apate nguvu ili tumalizie malizie maana akishapanda hii.
Jamani, mambo ni mazito.
Mambo ya na sasa Nula ukuja kufanya nini hapo unachokoza mambo ya seven face unaleta.
Tina huyo, Tina huyo.
Tina kafanya nini jamani?
Ningetafuta mimi mpaka ningekuwa kule gorofani.
Basi.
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 Tina haya ingebidi aseme na wewe.
Basi kwa sababu Kiti kashaondoka, ameshaondoka.
Basi. Ndo ameshatoka.
Huko tumemaliza.
Tumemaliza bwana.
Unajua Kiti akiondoka kamlete.
Tukamletee maji Akamletee maji.